Mambo vipi? Mimi ni mzee wa Mikito wa MZK Info. Kwenye mastori story leo mtaani, moja ya story ambazo zina trendi kwenye social media ni hii ya harusi ya Moses Bliss na mchumba wake Mary Wiseman ambaye sasa hivi ni mke na mme halali kabisa. Hii ni story ambayo ina make headline, imekamata sehemu mbalimbali. Unakumbuka sherehe za uchumba zilifanyika katika jiji la London Januari 19 mwaka huu. Hii ni moja kati ya sherehe ambayo pia ilivutia watu wengi kwa jinsi mchizi ama mwimbaji huyu wa gospel ambavyo alikuwa amejiandaa baada ya kufanya ile proposal nini, alafu na maeneo na mazingira na ile video. Ukitazama ile video ya namna uchumba ulivyofanyika, mazingira, maandalizi, unaweza ukaona jinsi ambavyo Moses Bliss alikuwa amepania. Baadaye Februari 27 maswali ya watu wengi ndipo yalipoibuka baada ya kuonekana wakiwa kwa msajili, wakiwa kama wana saini viapo vile vya ndoa yao ili kuhalalisha kwamba wao ni mke na mume. Sasa tarehe 29 ilifuatiwa sherehe ya kimila ambayo ndiyo ilifanyika, ilikuwa ni kubwa, na hii ilifanyika kwenye jiji la Accra, Ghana, na moja kati ya sherehe ambazo pia zilitengeneza sana headline kwa sababu ya ukubwa wake na matukio mbalimbali ambayo yalitokea. Kikubwa ni kwamba baada ya sherehe za kimila sasa, hiyo tarehe 29 ikafuata sherehe kubwa ambayo ilitanguliwa na ndoa ya kanisani, na hii ndiyo ambayo imeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu tu ya ule mkeke ambao umeonekana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anajiuliza ile ni design gani na ile keki imeweza kuganda vipi vile ambavyo imetengenezwa. Hii ni sherehe kubwa, ukiangalia mapambo yalivyokuwa, ni sherehe fulani ya kitajiri sana. Sasa cha kukukumbusha, nani alisema wapendwa hawajui mahaba? Ni hapa ndipo Moses Bliss alivyothibitisha baada ya kutoa ile Love Testament EP Extended Playlist, akiwa anatambulisha, jamani, mimi naenda kumuoa Mary Wiseman, na hii hapa EP nazungumzia mambo ya harusi tu, na wapendanao wote wanaweza kuisikiliza hii hapa ambao wanatarajia kuoa. Agyare Wiseman, baba yake mzazi, na Mary Wiseman, bibi harusi, aliwakaribisha katika jiji la London kwa kuwapa ufunguo wa nyumba yake, akiwaambia muda wowote mnapotembelea Uingereza, karibuni sana na mjisikie mko nyumbani. Moses Bliss anasema amekutana mchumba wake huyo ambaye ni mwanasheria mwenye uraia wa pacha wa mataifa mawili, Uingereza na Ghana, kwa njia ya mtandao baada ya kumtagi picha fulani hivi, na mambo yote yaliyotokea ni vigumu kusimulia, anasema, kwani yamebaki kuwa historia. Sasa wao ni mke na mme. Maria ama Mary Wiseman, mke halali wa Moses Bliss, baada ya kukubali ombi la ndoa kutoka kwa Moses Bliss na hatimaye wameoana. Anasema kwa hakika Mungu amejibu maombi yake ya tangu utotoni. MZK Info, mzee wa Mikito, maombi yako ni yapi wewe tangu utotoni, tangu sasa hivi? Comment hapo chini. Endelea kusubscribe YouTube Mzee wa Mikito, TikTok, Instagram na Facebook. Kote huko endelea kucomment, tuishi wote, tupige pige ma stories.